Hii ni Toka Zamani TV Online. Mimi ni Shehani Mzaina. Ili kutatua changamoto ya ukosefu wa vifungashio kwa wakulima na wafanyabiashara wa mazao mbalimbali mkoa wa Ruvuma, kampuni ya Mwilamba ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha kiwanda cha kuzalisha vifungashio katika eneo la Ruhuwiko, manispaa ya Songea. Evans Mbilinyi ni mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha Mwilamba Packaging Industry. Hapa anaeleza kinachoendelea kiwandani hapo.
Kiwanda kipo katika hali ya majaribio ili tuone mikakati ya mambo mengine kuendelea katika hali ya usawa. Recycling machine zina kama siku 4 saizi tangia zimewasili. Kwa hiyo saizi ina maana tupo katika process ya kuzifunga hizo recycling machine na mashine zingine kama karasha. Tukishafunga hizo mashine, na maana mwisho wa siku ndo tutakuwa tumeanza kazi rasmi na process zingine zitakuwa zimeendelea, kama masuala ya uajiri utakuwa ndo kazi rasmi zitakuwa zimeanza. Kwa haraka haraka kila kitu kukaa sawa inaweza ikachukua takribani mwezi mmoja. Mwezi mmoja kila kitu kikakaa sawa. Kuna issue ya kuunganisha hizi mashine, tutabakiza process zingine kama uajiri.
Mnatarajia labda kiwanda kiwe na uwezo wa kuzalisha kiasi gani cha mifuko?
Kwa hapa tuna mashine za looms 11. Inategemeana na ukubwa wa recycling machine, kwa sababu ukiangalia zile horsepower za recycling machine zinaelezea kwamba recycling machine inatakiwa izalishe 40 bags kwa siku, ina maana 1 ton. Kwa hiyo ina maana kwa uwezo wake wa recycling machine ina uwezo wa kulisha hizi mashine za looms zikazalisha belo 2 kwa kila mashine kwa siku. Ina maana kwa siku inatakiwa zizalishwe belo 22 kwa siku. Kikisha kamilika, naamini kuna baadhi ya matatizo na changamoto ambazo zinategemeana zinatokana na wakulima zitakuwa zimetatulika, kutokana na kwamba changamoto zinakuwa nyingi sana. Sisi wenyewe ni wafanyabiashara wa mifuko, ina maana sisi mifuko tulikuwa kipindi kabla hatujaanzisha mashine tulikuwa tunanunua mifuko Dar es Salaam. Tulikuwa tunaona yani unatuma oda, oda inaweza ikachukua hata mwezi mmoja, mwezi mmoja na kidogo mpaka kukufikia mzigo. Vitu vinakuwa vingi, maana anasema labda kwamba oda ulioagiza labda kuna mtu mwingine alishaiagiza nyuma. Kwa hiyo hata wakulima wenyewe kwa upande wetu sisi wa kusini walikuwa wanapata shida, na kama najua Ruvuma ni moja ya mikoa ya kilimo. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ni hiyo, na pia changamoto ya nani ya price bei. Ina maana mwisho wa siku kama kiwanda kinakuwa kipo kusini, lazima na bei itakuwa ipo low amount, lazima itakuwa ipo chini. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto kutatuliwa na hichi kiwanda.
Inachukua kama nyuzi 600 na.
Tobias Ngwebe na Agustino Fuluge ni mafundi uendeshaji wa mitambo wa kiwanda hicho. Hapa wanasema vifungashio vitakavyozalishwa na kiwanda hicho vitakuwa na ubora wa hali ya juu.
Ubora wa mifuko yetu kwanza, ukiishika kwanza ni mizito, sio nyepesi. Kwa kampuni kama hizi hapa sisi tunavyotengeneza, kwa kampuni zingine mfuko kama huu hapa, kwa mfano kama kampuni za Wachina, ukitengeneza mfuko mzito kama huu hapa hauwezi kukubali. Ina maana unakuwa kama unamtia shoti, ni upunguze nyuzi. Unaona? Lakini kwa hapa, kwa jinsi tunavyotengeneza mifuko hii hapa, huu mfuko tunatengeneza kwa ubora sana, kiasi kwamba hata mtu anayekuja kupakia mahindi anaweza kaweka ndani ya mwaka mmoja na asifanye chochote.
Na hapa wanaeleza jinsi kiwanda hicho kinavyofanya kazi mpaka kupatikana kwa vifungashio.
Hii hapa ni mashine kwa ajili ya kuchanganyia material. Hapo unachanganya hivi, unapasha, ukishapasha moto unapandisha, ambao tunavuta, unapandisha, unaning'inia kwenye mashine, kwenye kinu hapo ndani hapo, chini hapo ndani hapo kuna shaft, ambayo ile shaft ile kazi yake ni kusaga. Inasaga, ikishasaga afu inapeleka kule mbele, mwisho wa siku inakuwa kitambaa kama hivi. Hapa ndio kusema viwembe. Hivi viwembe kazi yake ni kukata nyuzi. Hapa kuna oven ambayo kazi yake ni kuchoma, ama ni kazi yake ni kuvuta. Yale pale ni kupooza. Speed yake, na maana kitambaa kisiwe kizito sana, kiwe chepesi. Ile hii hapa speed yake tofauti na maringi ya nyuma. Mwisho wa siku unatengeneza nyuzi zinakuwa kama vile. Hizi nyuzi zikishatoka hapa, tukishatoa nyuzi kama hivi, unaona kama hii hapa hii. Hii hapa hii tukishaitoa inaenda kule.
Sisi tukishapata nyuzi kutoka sehemu ile pale husika ambayo ni extruder, tunafika tunazifunga kwenye reli. Unaona? Tukishaingiza kwenye reli, hii reli yetu hii hapa inachukua kama nyuzi 600 na hapa zote. Kwa hiyo tukishapita kwenye reli tunaingiza moja kwa moja paka kuja huku. Tukishapitisha hapa hizi mashine zinakuja hapa nyuzi paka kwenye mashine. Unaona? Tukishafika kwenye mashine yetu hizi, mashine hii hapa, kitu cha kwanza huwa tunaangalia kwamba je, mashine imekaa sawa? Mashine ikishakaa sawa, basi unaweza ukamhitaji operator yote kuja kujua kwamba huu mfuko una size ngapi. Ina maana kila tunapotengeneza mfuko una size yake.
Tuna size kuanzia size 50, tuna size 60 na kuna size 75 na kuna size 80. Sasa inategemea, je, kwa mteja anahitaji mfuko wa aina gani? Umeona? Kwa hiyo mtu anapohitaji mfuko wa aina yoyote ile, tunaweza kumbadilishia kitambaa kwa jinsi anavyohitaji. Na sio kwamba tunatengeneza kwa saizi moja tu, saizi zote. Huwa tunaangalia kwa siku tunaweza tukazalisha mifuko zaidi ya 1000. Kwa sababu gani? Huwa tunaangalia mashine inavyotembea, unavyoiendesha, huwa tunaangalia kwenye dashboard. Kwa mfano kama sasa hivi hapa inasoma ina mifuko 904. Kwa hiyo ukishaona kama wewe ni operator unaendesha mashine hii, unaangalia hapa, je, kwa siku unatengeneza mifuko mingapi? Inavyozunguka kila mfuko mmoja inasoma hapa mita 1. Kila mfuko wa pili inasoma mita 2. Kwa hiyo kwa siku kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 12:30 utakuwa umeshagundua kabisa kwamba kwa siku nimetengeneza mifuko kadhaa. Ndio huwa zinahesabu kwa mifuko ya aina hiyo. Kwa hiyo ukikombaini kwa mashine zote, huyu akitengeneza mifuko 1000, huyu 1000, pale 1000, pale 1000, pale 1000. Kwa hiyo kwa hakika tunaweza tukawa tunapata kwa siku bero 10 na kitu, 15 aidha au 20. Ndio maana nimesema kule kisha hesabu inafikisha mifuko 1000 na hilo linakuwa. Ikishakuwa hii lola huwa tunaikata. Tukishakata hii lola tunaichukua, tunafuata process nyingine tunapeleka kwenye mashine hapa. Ukishapita hapa kuna process ya kuingia hapa, unaingia hapa, unaingia hapa, unaona? Unakuja hapa. Ukishafika hapa huu mfuko unatembea unaingia kwenye mashine hii hapa. Umeona mashine hii? Hii mashine moja kwa moja yenyewe huwa inavuta mfuko. Ikishavuta mfuko yenyewe moja kwa moja inakuja inaingia hapa, inakata. Unaona? Ikishaingiza mfuko hapa hii mashine kwenye setting hii tunatumia settings hapa. Inavuta mfuko yenyewe, inakata, ina bottom ambayo inashona kwa chini yenyewe. Ikishashona yenyewe, hii mfuko inautupa, inaenda kuutupa kule mwisho. Unaona? Ikishatupa kule mfuko mwisho, kwa hiyo kwa siku inaweza wa kukata lola karibia 6 au 7. Unaona? Kwa hiyo mfuko ukishakatwa hapa, ukishatoka hapo unakuja paka hapa. Kile inapojaa inapeleka kwenda mbele. Kwa hiyo ikijaa mifuko mingi ya kutosha, wanakuja wale watu wa finishing ambao ni watu wa cherehani. Wanaichukua mifuko moja kwa moja wanaipeleka sehemu ya kwenda kumaliza kushona. Kwa hiyo wakishachukua kwa cherehani wanaishona hapa kwa juu kwa ajili ya kuifunga isije ikafumuka. Unaona? Unaona kama huu bado haujashonwa kwenye cherehani. Unaona? Kwa hiyo mfuko iliyoshonwa kwenye cherehani design kama hii. Huu ndio mfuko ambao uko kamili, ambao umeshashonwa juu na chini. Ambao tukishatoa kushona kule kwa chini kwenye ile mashine ya bottom, inakuja hapa unashona kwa chini kwa design hii kwenye cherehani hii hapa, ambao tayari unakuwa mfuko umekamilika, umefuka mfuko kamili.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu, basi tafadhali subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.